Katiba haitungwi kuwa ni katiba ya uchaguzi, inatungwa kuwa katiba ya maisha ya watu. Tukiitunga tunaenda kwenye uchaguzi, tutatunga katiba ya uchaguzi. Busara hiyo ndio ikakipelekea Chama cha Mapinduzi kuingiza swala la katiba mpya kwenye ilani yake ya uchaguzi. Ungwana wa mama huyu akasema, yale yote mliyosema ambayo yahusiana na katiba nimewapa. Sasa jamaa zangu, pamoja na kupewa yote bado wamezira. Sasa ukizira, si tunaendelea. Tunachotaka ukizira, zira mwenyewe, usisababishe wengine kuzira. Zira wewe na wenzako, kalale nyumbani. Waachie Watanzania haki ya kupiga kura tarehe 29. Tafsiri rahisi. Ngoja nizione kura za Rais Samia. Hebu nyosha mkono namna hii. Samia oye! Ngoja niseme nisiseme. Kwa hiyo yoyote anayeipenda Tanzania, muumini wa kweli wa demokrasia, atakubaliana na mimi kwamba tarehe 29 ukienda kupiga kura, unapigia kura mchakato wa katiba mpya ya Tanzania kusimamiwa kwa mujibu wa utaratibu. Sasa anayepinga hilo abaki nyumbani, anayelitaka hilo twende kwenye vituo vya kupigia kura tarehe 29 tukamalize mambo. Leo jamaa walikuwa wanasema hatuna imani na wakurugenzi wa halmashauri kusimamia. Mama akasema wapeni, sheria imebadilishwa, wasimamizi watatokana na watumishi wa umma waandamizi, majina yao yatatangazwa kwenye gazeti la serikali. Sasa wakati mwingine ukiwa na mtoto unampa kila kitu anazira, unamwacha pembeni, njaa ikimkamata atarudi mwenyewe. Na mimi ninaamini waliozira wameamua kuua chama chao wenyewe. Sasa kama wameamua kuua wenyewe, walikitengeneza wenyewe, wamekiua wenyewe. Watanzania, usizire na anayezira. Tarehe 29 twende tukapige kura kwa demokrasia ya Tanzania. Tumpigie kura mwana demokrasia wa kweli, muumini wa demokrasia, Dr. Samia Suluhu. Tarehe 29 Oktoba 29,